Before I teach the word, if you are here, unasumbuliwa kupata tumbo lako kwenye issue ya kupata choo halina consistency, nakuomba hapa mbele. I want to pray for you. Sio kitu cha ajabu jamani. You just take a seat. Kama hapo ulipokaa mbele hakuna nafasi, jaza hiyo nafasi. Bwana asifiwe. Ushers, naomba mnipangie ni very good line. Nataka nideal na his case right now. Choo. Hapa tuna daktari. Daktari, nataka nimuulize vitu daktari. Kuna daktari hapo? Doctor. Kuna doctor? Doctor yuko wapi? Hamna doctor humu ndani? Mpaka nimekuja kuanza na hawa na hii case, kuna vision nimepata. But I want to confirm na doctor. Kuna daktari humu ndani? Ama daktari humu ndani? Sasa kuamini ama daktari humu ndani. Eh? If you are here, una struggle na issue ya kupata choo, I want to pray for you. It's a please, na kitu cha kushangaza katika hii problem. Sitaki kitu. Hello? Tunapenda hiyo tone lakini mimi nahitaji ukimya, sawa eh? Sawa eh? Mungu akubariki. Unajikuta ya kwamba choo kinakusumbua lakini pia unasumbuliwa na mgongo. Wangapi wanapitia hiyo hali? Na wangapi hospitali washaambiwa kwamba hii ni kwa sababu ya issue ya utumbo? Wakaambiwa hospitali hii ni kwa sababu ya issue ya utumbo. Sasa hawa wagawanye makundi matatu. Kuanzia hapo, someni kwa hivi. Nianze. Someni kwa hivi. Kwa hivi niangalie mimi. Niangalie mimi. Hamna daktari mnataka nimuulize maswali? Yupo? Niangalie, sogea. Sogea. Look at me. Niangalie mimi.
Hiyo kansa ya kwenye utumbo haitakaa, haitakaa. Haya, mpaka tatu. Na check out. Moja, mbili, tatu. In Jesus' name. I set you free from today. In Jesus' name.
Kombolewa na kombolewa na damu Yesu, kombolewa.
Olewa. Ah, mimi mwana wake kweli, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.
Ah.
Ah, mimi mwana wake kweli, kombolewa, kombolewa na kombolewa, lewa na damu, kombolewa na kombolewa. Ah, mimi mwana wake, kombolewa, kombolewa na kombolewa mimi na damu yenye nguvu, kombolewa, kombolewa mimi mwana wake, kukombolewa na furahi. Oh Yesu, kupita lugha kulionyesha mimi nimekombolewa, nimekombolewa, nakiri kukombolewa na damu yako Yesu, kombolewa na kombolewa sasa. Oh, mimi kombolewa na kombolewa mimi nakombolewa na damu ya Yesu, nakombolewa na magonjwa, nakombolewa mimi mwana wake, nakombolewa mbali na laana, mbali na mikosi, mbali na mauti, damu inanikomboa. Ah, mimi imba kwa sauti, nakombolewa, kombolewa, ninajua nakombolewa.
Let me teach you something. Ukaendelea kufunguliwa. When you are in the church, nikaanzisha nyimbo. Just know, behind that song, there is your deliverance. Sasa sijajua what the problem. Either naimbisha au wewe umefungwa na makorokoro hayataki uimbe. What's wrong? Eh? Eti mama yangu. Hivi tunavyoimba ni sawa kweli? Imagine you are Jesus. Umesacrifice uhai wako for the church. Alafu tunakutana kanisani, tunaimba hivi, kombolewa na. Let us sing. Nakwambia mpaka nikiweza kuombea watu, ukiimba in the spirit, kama kuna any evil spirit, unaweza kuwa umekaa hapo, kumbe mbele yako umetengenezewa attack ya kukosa choo. Ukiangalia kati naomba ninawaombea hawa, utaona wengi mikono yao ya kulia inapata shida.
Wengine wanafeel maumivu ya mgongo. Jiulize, choo, haja kubwa na mgongo vina uhusiano gani? When you are in the church, ukiambiwa fanya hiki, just do it from your spirit. Mwambie jirani yako. Haya.
Kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi kombolewa, kombolewa, mimi nakombolewa, nakombolewa, nakombolewa sasa, damu inanikomboa. Olewa, mimi mwana nakombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi kombolewa, mimi nakombolewa na damu, ninakombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kukombolewa, nakombolewa na damu yako, kombolewa Yesu. Mimi mwana kukombolewa na furahi kupita lugha, kulionyesha pendo, onyesha pendo lake. Mimi nimekuwa kukombolewa na furahi kupita lugha, kupita lugha, kulionyesha nimekuwa kombolewa, kombolewa, nakombolewa, mimi nakombolewa, kombolewa, nyumba yangu inakombolewa, mimi Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Nitamwona uzuri wake, oh yeah, mfalme wangu, na sasa najifurahisha katika kombolewa, na kombolewa lewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Najua taji imewekwa, taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa, kombolewa, ananikomboa Yesu, nakombolewa na damu, kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nyumba yangu inakombolewa, watoto wangu nao na kazi yangu nayo.
Hallelujah. Umecheki hospitali, wamekwambia you have this problem na wanataka waanze kuingiza kwenye matibabu. Come here right now. Chap chap. Ugonjwa gani? Ha? Kisukari. Una miaka mingapi?
17.
Church, is it fair? Eh? Una sukari? How old are you? 17 years old. Hold my hand. Weka mkono wako kushoto hapa kwangu. Wa kulia hapa. Mkono wako kulia weka hapa.
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi kombolewa, mimi nimekombolewa, ninakombolewa, kombolewa. Ah, mimi Kombolewa na Yesu, kombolewa, na kombolewa. Mimi nakombolewa, kombolewa. Ah, mimi mwana kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo. Nimekuwa kukombolewa, mimi nafurahi, mimi nafurahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake. Nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, nimekombolewa, ninakombolewa na damu ya Yesu. Ninakombolewa, ninakombolewa. Ah, mimi mwana nitamwona uzuri wake, mfalme wangu ajabu, mfalme wangu ajabu. Na sasa najifurahisha katika neema yake, nitamwona uzuri wake huyu Yesu, mfalme wangu. Na sasa najifurahisha katika neema yake. Nimekombolewa, kombolewa, nakiri lewa na damu, nakombolewa, olewa. Mimi mwana wake kweli, nimekombolewa, nakombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa. Ah, mimi mwana najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atarudi, ili alipo niwepo. Najua taji mbinguni, muda kitambo,
Kwa mnataka mwachue kwa njia ya operation? Eh? Kanisa, ngoja niwashauri kitu.
ili alipo niwe.
Ukiona hospitali umeandikiwa tiba, kamwone pastor. Mwambie nimekutwa na huu ugonjwa.
Pastor, naomba tuombe Mungu. Huyu ameandikiwa operation. She is pregnant. Lakini hapa wanasema wanataka wamchukue mama mtu na yeye during the process of operation. Wakati anafanyia operation wanataka wachukue uhai wa mama na uhai wa mtoto. Na washauri tena. Na washauri tena. Wakati huo akaendelea kufunguliwa. Umeambiwa umeandikiwa operation. Sawa eh? Tafuta msaada wa kiroho. Hata kama unaweza kujiombea mwenyewe, find a spiritual leader. Kamwambie nimeandikiwa operation, can we pray together? Hii sio ngoma ya maombi ya shikamoo Yesu, shikamoo Mungu. This is about maisha au nini? Au kifo. Chochote kwenye maisha yako jifunze kukitafsiri kiroho. Sawa? Mtaendelea kufanya hivyo kitu? Eh? Mtarudia tena? Mtarudia tena? Akaitwe John huyo, sawa eh? Wala hamtamwharibu, sawa? Tunaelewana nyinyi jamaa? Eh? Out. Out.
Na damu ya Yesu mwana wake kweli Na mtoto
Out. Out. Sema sitakufa. Mimi na mtoto wangu. Tutaishi.
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana nimekombolewa, kombolewa.
Miaka mingapi mtoto? Eh? Kanisa, msogeni. Naomba tunyoshe mikono kwa huyu mtoto. Ana miaka 3. Ana kansa. Na ana nyama za pua. Sisi tunaamini Yesu Kristo yupo. Yaani imagine wewe ndio baba, na mke wako mmesubiria mtoto, au ni mwanamke umesubiria mtoto for 9 months. Alafu unakuja kujifungua, sasa anakuambia kuna kansa. Ana vinyama vya pua. Ana treatment, anatakiwa hiyo tiba ya kansa imeanza? Bado haijaanza. Praise the Lord. Hebu tunyoshe mikono. Naomba nimbebe mtoto.
Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu, hutuondolea, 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 hutuondolea mioyo iliyoumia kwa hilo hutibika. Chakula njani pia raha tukichoka, raha tukichoka, jina hutupa raha tukichoka.
Raha tukichoka, raha tukichoka, jina hili ni msingi, ngao, ngome, mwamba. Kwa hili napata wingi kwangu ni akiba, kwangu ni akiba, nikiishiwa vyote jina hili ni akiba, kwangu ni akiba, kwangu ni akiba. Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho, njia, haki, uzima, kifoni, uzima kifoni, uzima kifoni, yeni uzi.
Lord Jesus, I glorify your name, my Father. I glorify your name, Lord. I glorify your name. I glorify your name in the mighty name of Jesus Christ, Lord. I glorify your name, Lord. Thank you for this healing, Lord. Thank you for this healing, Lord. Thank you for this healing, my Father. Thank you for this healing. Thank you for this power of life, Lord. Thank you for this spirit of life, Lord. Thank you for this spirit of the life, Lord. Thank you for this spirit, my Father. Thank you for this spirit of life.
Oh,
Thank you for this spirit of life. Thank you for this spirit of life, Lord.
oh yeah, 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 yeah.
Thank you for this spirit of life. Thank you for this spirit of life.
Oh yeah, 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 yeah.
Thank you for this spirit of life.
Oh yeah, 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 yeah.
Thank you for this spirit of life, Lord. I worship you, my Father.
Oh yeah, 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 yeah.
I worship you, my Father. I worship you, my Father. I worship you.
Oh yeah, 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 yeah.
I worship you. I worship you. I worship you, my Lord.
Oh yeah, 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 yeah.
You are great, yes, you are. Everything.
Everything you think about you is great. You are great. You are great. You are great. Lord Jesus, you are great. You are great. You are great. Everything is great. You are great. You are great. You are great. Oh, you are great. You are great. You are great. Everything is great. You are great. You are great.
Come out.
You are great.
Come out. Come out.
You are great. You are great. You are great. Everything is great. You are great.
Teach you something. Let me teach you something.
You are great.
Wanasema hawataki mtoto aishi. Kwa sababu gani? Wanasema huyu mtoto ni kuhani wa Mungu. Right now, aidha uko hapa au uko mahali popote, una mtoto wako ni mtumishi wa Mungu, na kuzimu wanainua vita ili asije akatetea shauri la Bwana. Naita watoto in the mighty name of Jesus. Naita matumbo ya uzazi. Naita wanawake ambao Mungu aliamini akawapa watumishi wa Mungu. Naita wanawake ambao Mungu aliamini akawapa watumishi wa Mungu. Hao wanaopitia hizo vita, hao wanaopitia hizo vita. Father, I pray today. Lord, I pray today with the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority. Stop. Father, kazi yako ni kubwa Mungu. Ili shamba ni kubwa. Ili shamba ni kubwa Bwana. Watumishi wanapitia mengi Mungu. Wanakiwa wazaliwa wengi. Ninaita matumbo ya uzazi hapa. Ninaita wanawake hapa waliobeba watumishi wa Mungu hapa. Kwa mamlaka niliyopewa hapa. Ninaita watoto wanaoumwa. Watoto wanaoumwa majumbani. Watoto wanaoumwa majumbani. Hao wanaumwa, hao wanaumwa, hao wanaumwa. Waliotengenezewa magonjwa, waliotengenezewa magonjwa, waliotengenezewa magonjwa. Out, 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 out. Ethos, ethos, ethos. Ethos, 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 ethos. Ethos, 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 ethos. Ethos, ethos, ethos. Ethos, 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 ethos. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Naita watoto ambao ni watumishi wa Mungu. Kila mwezi wanapelekwa mahospitali. Kila wiki wanaenda mahospitali. Wazazi wengine mmezoea kulazwa mahospitali. I stand in my position. Nasimama kwenye nafasi yangu ya ukuhani. Nasimama kwenye nafasi yangu ya ukuhani. Ninaita watoto. Eiza yuko shuleni, kila mara unapigiwa simu unaambiwa anaumwa. Eiza yuko mahali popote. In the mighty name of Jesus. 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 Naita watoto chini ya miaka 10 wanaoumwa. Ndani ya familia kuna familia watoto ambao ni makuhani waliobeba sanduku la Mungu below 10 years, wanatibiwa sijui kisukari, wanatibiwa sijui kansa, wanatibiwa sijui ugonjwa gani, sijui operation ngapi zinatakiwa zipite kwa hao watoto wanaosumbuliwa na mioyo kutanuka, wanaosumbuliwa na any challenge kwenye afya zao, chini ya miaka 10, chini ya miaka 15, chini ya miaka 20. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yatosha, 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 yatosha kukimbizana mahospitali, yatosha kukimbizana mahospitali, yatosha kukimbizana mahospitali, yatosha kukimbizana hospitali. Father, I pray today. I pray today, my Lord. I pray today, my Lord. Nikizita hizi testimony za uponyaji kwa watoto, nabadilisha ratiba za hospitali kwa wazazi. Wanakuwa wanawapeleka kwenda kuwapima tu uzito na sio matibabu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mambo wewe mwenye biashara huko ofisini unaambia mtoto wako amezidiwa, yuko shule, amezidiwa hospitali, amezidiwa sio wapi. I change that report today. Nabadilisha hayo matokeo ya magonjwa kwa watoto wetu. Nabadilisha ripoti ya matokeo ya magonjwa. Baba, natamka in the mighty name of Jesus Christ, watumishi wako wakaishi hao watoto wa manabii, wengine ni manabii Bwana, wengine utawapa neno la wakati kwenye hiki kizazi, wengine Mungu ni mitume, Hapa kazi kusimamisha kazi yako. Wengine ni viongozi, wengine labda sakatara. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Simama. Babake yuko wapi? Alikataa mtoto. Sawa. Mtoto
You are great. You are great. You are great.
kile alicholishwa akiwa na ile mimba kitoke.
You are.
Kitoke sasa. Kitoke. I speak life.
You are.
Out. Out.
You are great.
In the mighty name of Jesus. Amen. Nenda kacheki tena hospitali, sawa eh?
You are great.
Atakusaidia.
You are great. You are. You are great. You are great. You are great. Everything, everything there is about you is great. You are great, so great you are. Holy One. Walked upon the sea, raised the dead. You reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are great, yes, you are. Holy One. Walked upon the sea, raised the dead. You reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. Lord, you are great. You are great. You are. You are great. You are. You are great. You are great. You are great. Jesus, you are. You are great. Everything, everything is great. God, you are great. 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 Everything written about you is great. Nataka nikujue sana Ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka nikujue sana, ili niwe ndipo hayo mema yatakapo nijia, ndipo hayo mema yataka, ndipo hayo mema yatakapo, nataka nikujue sana, nikujue, nikujue. Nataka nikujue sana, nikujue, nikujue. Mimi nataka nikujue ili niwe nayo, ndipo yatakapo nijia, oh, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi, oh, ndipo utajiri na heshima vitakapo nijia mimi, nguvu na hekima, oh, oh, yatakapo nijia mimi, oh, ndipo hayo mema yatakapo nijia, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Najua ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi, nikikujua wewe ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi, ndipo hayo mema, ndipo hayo mema Ya kiungu ni mali yangu, kushinda na kuvuka ni mali yangu, nijia mimi. Ndipo hayo mema, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi, ndipo hayo mema, hayo yatakapo nijia mimi. Wengine wanataja magari na farasi, na farasi, lakini mimi nitalitaja jina lako, jina lako. Wengine wanataja magari na farasi, na farasi, lakini mimi nitalitaja jina lako, jina lako. Mimi nataka nikujue sana, ili niwe wenayo. Oh, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi, ndipo hayo mema, hayo mema yatakapo nijia mimi. Oh, ndipo hayo mema, hayo mema yatakapo nijia mimi. Oh, ndipo hayo mema yatakapo.
Na ndugu yake na dada. Come, come. Kimbia. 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 Ndugu yake nani? Amekuja akiwa macho yake yamejaa giza, aoni. But now she can see in the mighty name of Jesus Christ. Imekusumbua kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka kama miaka 10.
Miaka 10.
Kwa sababu yani jinsi nilivyokuwa nazidi kuishi ndio alivyokuwa nazidi kufumba.
Sasa hivi?
Sasa hivi naona, yani naona mwanga kwa sababu nilikuwa naona giza.
Sasa hivi unaona nini?
Naona mwanga mweupe.
Mimi unaniona?
Na kuona mrefu.
Mfupi mrefu?
Huyo ndo ndugu yake analia hapo. Dada yako alikuwa haoni kabisa. Eh?
Alikuwa haoni kabisa, hawezi, kwa shida.
Sasa amekimbia mwenyewe hapa. Eh? Jesus, I praise your name, my Lord. Thank you, Lord, for this healing. Thank you, my Jesus, for this healing today, Lord. Thank you, my Lord. Thank you, my Lord. Thank you, my Lord. Thank you, my Father. Thank you, my Lord, today, Lord. In Jesus' mighty name. Amen. Kaa. Mungu amekuponya. Sasa anakaa mwenyewe, ameona kiti. Mama, naye nilikuwa nakwambia, mama, naye jicho lako lilikuwa linafanyaje? Kwa muda, unaniambia kwa muda wa miaka mingapi?
Kwa miaka 3.
Hawataki uzungumze, hawataki ukiri ushindi wako. Yaani wamekupiga kiasi kwamba hawataki ukiri ushindi wako.
Kwa miaka 3 huwa kitu kinacheza hivi kama sasa hivi sikioni, ila jicho huwa nalisikia linakuja kama linapotea,
Sasa hivi unakisikia? Unalisikia sasa hivi? After prayers, baada ya maombi ulisikii?
sikioni.
Unahitaji tu hela mama, sawa eh? Ufidishie muda ambao ulikuwa unajiuguza. Shika, naomba mkono wako wa kushoto. Just need money. Mkono wako wa kushoto. Wanachia uchumi wako sasa. Imagine miaka mitatu jicho lake linatembea.
Rehema,
Kuna kitu kinatembea kwenye jicho. Amehangaika, hamna tiba yoyote. But through the name of Jesus. Sema Jesus. Sema Jesus. Sema Jesus. Sema Jesus. Sasa ameshafunguliwa macho, si akapata na hela sasa eh? Miaka mitatu bila hela, sio? Anaguza jicho ambalo kuna kitu kinatembea, kinapanda, kinashuka, kinapanda, kinashuka, kinapanda, kinashuka. Ndivyo anachia uchumi wake sasa. Hawawezi wakakupiga kiafya kama wewe sio mtu mwenye hela. Unaweza ukajiona ni mtu wa kawaida, lakini kumbe wao wameona miaka 5 ukiwa na afya njema utakuwa na hela. Kwa wanakuwahi. Na sisi tumewawahi in the mighty name of Jesus Christ. It is done for you. So malizia hiyo.
Asante Bwana Yesu.
rehema, renane, sama
Your husband.
ndipo
Ongea, ongea. How are you, my brother? How are you? You have been in this situation for how long?
kwa Kalvari.
You have been yeah? In? You are?
Rehema bure, bure nane sama ndipo kwa Kalvari. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu, sikufahamu msa wala aliye kwa Kalvari. Muda mwingi nilipotea, mwingi nilipo sikufahamu, sikufahamu wala Kwa Kalvari, rehema bure na neema, bure na neema, msamaha nao nilipewa, ndipo ndipo aliponifu kwa Kalvari. Rehema bure na neema, bure na neema, msamaha wa dhambi, msamaha ndipo, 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 ndipo kwa Kalvari, kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona, nilijiona mimi nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Rehema bure na neema, bure na neema, msamaha, msamaha, ndipo, ndipo, ndipo kwa Kalvari. Rehema bure na neema, bure na neema, msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi. Oh, ndipo, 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 ndipo kwa Kalvari. Yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee. Sasa kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari. Rehema bure na neema, yeah, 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 yeah. Ah, yeah, yeah, yeah. Samaha. Oh yeah, oh yeah, oh. Ndipo, ndipo huyu Yesu kwa Kalvari. Rehema bure na neema, bure na neema, msamaha nao nilipewa, Calvary. Mm. Oh, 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 oh,
What's your name, my brother?
Hani.
Ah, okay. Tuna wazungu wajui Kiswahili. Praise the Lord. What's your name?
Hani.
How you feeling now?
Peter.
Better, okay, you know.
Yes.
Wow. Anatoka wapi? Mzungu au Mturuki?
Ah,
Nyinyi mleta.
From Egypt.
Ah, from Egypt. Ah, okay. كيف الحال؟
some this side.
Huh? Ah, ni Egypt, sio mzungu. Sisi watu weupe ni wazungu. Father, thank you for this healing, Lord. Thank you for this deliverance, Lord. Thank you for this healing, Lord. Thank you for this deliverance, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, for this testimony. Amen. Naomba ushike sadaka yako. Just give me, shika sadaka. Hold your offering. Shika sadaka yako. I'm going to speak a word. You just believe. Just believe. Once I speak a word, even for 2 minutes, just believe Mungu amefanya kwako, right? Meditate, tafakari unachokitaka nikitamke kwa ajili yako. Tafakari, tafakari. Just for a few minutes, tafakari. Tafakari. Once tunamalizia hapa, tafakari. Believe according to haja iliyokuleta leo, Mungu amefanya kwako. Just believe that. Meditate, meditate. 3 minutes, 3 minutes, they'll give you a testimony. 3 minutes, they'll give you a testimony. 1 minute, they'll give you a testimony. Ay, umguu, usinyae. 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 1, 2, 3. In the mighty name of Jesus Christ. Simama mzee. Ulikuwa huwezi kufanya nini? Eh?
Ambayo imezidi 7%.
Hospitali alikwambiaje?
Niambie yani mafuta yamezidi 7% ya kawaida inayotakiwa.
Ulikuwa huwezi kusimama.
Kwa mguu wote kutoka chini mpaka chini ulikuwa na kutoka juu mpaka chini, kwa siwezi kusimama.
Nilipokuwekea mguu wangu kwako umesikia nini?
Umesikia napotea.
Napotea. Kwa ulikuwa unataka kukimbia?
Nilikuwa siwezi kusimama kama dakika 5 kama tumesimama hapa.
Kutembea?
Kutembea nikitembea nilikuwa ni afadhali, lakini nikisimama nilikuwa siwezi.
Hem, tembea, kimbia. Kimbia, kimbia mzee.
Calvary, rehema.
Simama hapo ulipo. Nyosha mkono wako, ishara ya kupokea. My Lord, my Father, My Lord, my Father, you know my heart, Lord. You know my heart, Lord. You know my heart, my Father. Mungu unaujua moyo wangu. Mungu unaujua moyo wangu. Laiti ingalikuwa ni mimi nitoae, ningewapa wote sawa sawa na mahitaji yao. Lakini hata mimi ikifika muda huu, moyo wangu nauelekeza kwako. Hata mimi Mungu ikifika muda huu, moyo wangu nauelekeza kwako. Father, you know my heart. Kila ulichonipa kwa ajili yao Baba, kila ulichonipa kwa ajili yao, kila ulichonipa kwa ajili yao, hata kama ni kwa dakika mbili, Lord, natamka pokea in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Receive, receive, receive in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. I command your testimony now. I command your testimony. I command your testimony. Naamuru muujiza wako. Nauamuru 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 muujiza wako. Naamuru muujiza wako. Muujiza wako. Receive your testimony. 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 According to your demand, according to your need. Sawa sawa na uhitaji wako. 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 Kuna watu wanapokea baraka. Kuna watu wanapokea kazi. Kuna watu wanapokea biashara. Kuna watu wanapokea afya. Kuna watu wanapokea mitaji ya biashara. Kuna watu wanapokea kazi. Kuna watu wanapewa mwanzo mpya. Kuna watu wanapewa hatua mpya. Kuna watu wanapewa watoto. Kuna watu njia zinafunguka. Nalibariki jina lako. Nalibariki jina lako. Nalibariki jina lako. Yesterday when I was praying, kuamkia siku ya leo, there is something Mungu aliniambia. Kuna watu 35 hapa, taarifa zao zilikuwa zimezuiliwa mahali. Kuna watu 35 hapa, taarifa zao zilikuwa zimezuiliwa mahali. Kuna watu 35 taarifa zilikuwa zimefungwa mahali. Mungu anaachilia hayo mafaili, hayo mafaili ya taarifa, hayo mafaili ya taarifa, hayo mafaili ya taarifa, hayo mafaili ya taarifa, hayo mafaili ya taarifa. Lord, you know my heart, my Father, you know my heart, you know my heart. You know the heart of saving I have, Lord. You know the heart of saving I have, Lord. According to my promise, Lord, niliyokupa nikiwa nakuja kwenye ibada hii, wale watu 35 ambao taarifa zao zimezuiliwa, taarifa zao zimezuiliwa, taarifa zifunguke sasa, taarifa zifunguke sasa. Ziko wapi taarifa zako? Ziko wapi taarifa zako? Ziko wapi taarifa zako? Ziko wapi taarifa zako? Hayo masikio ya kushoto yanafunguka, masikio ya kushoto yanafunguka. Taarifa za fedha, taarifa za kazi, taarifa za uchumi, taarifa za fedha, taarifa za kazi, taarifa za uchumi, taarifa za kazi, taarifa za kazi, taarifa za kazi, taarifa za kazi, taarifa za kazi. Kuna watu CV zao zilifungwa. Kuna watu CV zao zilizuiliwa. Kuna watu CV zao zilifungwa. But my Lord is telling me today, Anda Ramasa Katara, the Lord is telling me today, anakupa ushuhuda kwenye kazi, anakupa ushuhuda kwenye fedha, anakupa ushuhuda kwenye afya, ushuhuda kwenye uzao. Where is your name? Where is your name? Where is your name? Who is holding your name? Who is holding your promotion? Who is holding your name? Who is holding your name? Who is holding your operation? Who is holding your name? Who is holding your name? Ushuhuda wako upo kwenye hilo jina hapo.
Ushuhuda wako uko hapo. Ushuhuda wako uko hapo. Naamuru ushuhuda wako uko kwa uje kwako. Na uamuru ushuhuda. I speak a testimony. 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 Testimony, testimony, testimony. I speak a testimony. I speak testimony. I speak a testimony. Testimony, testimony. I speak a testimony. I speak a testimony. Testimony, testimony. I speak a testimony. I speak a testimony. I speak a new testimony. Do you believe? Do you believe? Mungu amebadilisha maisha yako today. Do you believe? Unaenda kutestify. Do you believe? Mungu amekupa hatua mpya leo. Do you believe? Mungu amekupa hatua mpya leo. Karabasakatara. If you need blessing, ikiwa unahitaji baraka, ninakubariki sasa. Ninakubariki sasa. Nakubariki uingiapo, nakubariki utokapo, nakubariki uingiapo, nakubariki utokapo. I bless you, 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 I bless you today. I bless you today. I bless you in the mighty name of my Lord. I bless you today. I bless you. I bless you. I bless your name. I bless your name. Nabariki jina lako. Ninakubariki. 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 Katika ulimwengu wa roho, I just hold your hands. Katika ulimwengu wa roho, I just hold your hand. Katika ulimwengu wa roho, I just hold your hand. Kwenye ulimwengu wa roho, nimeshika mikono yako. Ikiwa nimeshika mikono yako, it is my responsibility to bless you today. It is my responsibility to bless you today. It is my responsibility to bless you today. I connect you with the grace of man, with the grace of man, with the grace of man, man. I speak a grace of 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 man. Touch. Bwana Mungu anilinde. Bwana Mungu akulinde na wewe. Bwana Mungu anilinde na Bwana Mungu akulinde na wewe. Bwana Mungu anilinde. Bwana Mungu akulinde na wewe. Bwana tubariki haya, nibariki na mimi na tulinde sote. Bwana tubariki haya, tubariki na mimi, atulinde wote. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Let me tell you something. Hesabu 6:24. Musa alishindwa kuachilia baraka. Mungu akamwambia, that is not your office. Kamwambie kuhani, utakapoenda kutamka baraka tamka hivi. Na mimi siku hii ya leo, hata kama siku zote waga natamkaga hizi baraka, but today chukua tofauti. But today chukua tofauti. But today chukua tofauti. Today chukua tofauti. Today chukua tofauti. Either you know me, Pastor John, or you don't know me. But today receive my word in different way. Today receive my word in different way. Anasema niaminini mimi, lakini aminini manabii zangu, nanyi mtathibitika. Nasema ikiwa umeamini, aliyenituma leo ametupa chakula hiki, ametupa miujiza hii, ametupa matokeo haya. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Receive. Receive. Hey, so you know me. Yamkini unajua yule Pastor John ni mrefu yuko hivi. But today ondoka. Ondoka kitofauti. Ondoka ukijua kama ni safari za nje ya nchi zimeachiliwa kwako. Kama ni safari za nje ya nchi zimeachiliwa kwako.
Tutabadilisha ndege kama bajaji hapa. Tutabadilisha ndege kama bajaji hapa. Tutabadilisha ndege kama bajaji hapa. Safari za nje zimeachiliwa. Biashara yako isiishie Kariakoo. Anza kuagizia. Biashara yako sasa iongezeke. Natamka mara 1000 zaidi kwenye kipato chako. Natamka mara 10 zaidi kwenye kipato chako. Natamka mara 10 zaidi. Mwenye maongezeko kayaone. Natamka maongezeko. Natamka maongezeko. Natamka maongezeko. Receive, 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 receive. Receive it. As long as uko online, as long as you are here, you just believe. Leo umeondoka na testimony yako. Na nakuweka wakfu kwa ajili ya wiki ijayo. Our service of the next week itakuwa ni grace of protection, lakini tutashughulika na kitu kinachoitwa full stop. Hallelujah. If God can bring this Egyptian man, he don't know even Swahili. Amekuja akiwa anaumwa mwili wote, but now he's fine. It means this is a living God. This is the living God. If God can bring watu waliokuwa hawapati choo na wanaondoka wanaenda kupata vyoo mpaka waseme basi. Ikiwa kuna watu wameingia hapa leo wakiwa waoni, wanaondoka hapo wakiwa wanaona. You just believe according to your demand, sawa sawa na uhitaji wako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako. Usikose Jumamosi ibada ya wanawake. Fagia fagia wiki hamna. Fagia fagia wiki iko wiki ile inayokuja. Tunaendelea na asili iliyofichwa katika asili. Wiki hii ibada ya wanawake. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuwekeni sadaka zetu. Tuendeni kwa amani. Thank you for today.
Yangu nakujia kwa jina la Yesu, Bwana wa majeshi. Ema.